Kwa hiyo tutakuwa na staff zile mbili. Staff ya kwanza tunaweka juu na staff nyingine tunaiweka chini. Alafu tunawaunganisha. Tutaweka hapa kitambulisho cha sauti za juu na tutaweka hapa kitambulisho cha sauti za chini. Hii sasa inaitwa staff kuu. Na stafu kuu, mbali na kuunganishwa na mstari mmoja, ni lazima na muhimu ikaunganishwa na mabano au tunaita bracket. Kwa hiyo hii tunaita bracket na huu mstari tunaita mstari wa kwanza. Mstari wa kwanza au kwa Kiingereza first line. Sasa hapa tumeunganisha kwamba wenye sauti za juu mfano wakina mama na wenye sauti za chini mfano wakina baba wanaweza kaimba kwa pamoja. Sasa tumeona kabisa kwamba tulipoweka kitambulisho cha sauti za juu tukagundua kwamba pale kilipoanzia ni noti G. Je, tutaweza kuoanisha noti G na noti hawa noti F wataungana wapi? Wanaungana? Isije kuwa hawa hawana mahusiano kabisa, wanaenda huku na hawa wanaenda huku. Basi wanaungana. Wanaungana wapi? Wanaungana hapa katikati kwa noti itakayowaunganisha. Tukifanya huo mchakato tutaona kwamba noti inaunganisha noti gani. Tunajua hii noti G, hii noti F, hii noti D, sorry, kutoka G, F, hii noti E, hii noti D. Kwa hiyo hapa katikati hii itakuwa noti C. Kichwani naomba upige picha ya huu umbali, usiuweke wote. Kwa nini? Kwenye muziki hapa tunatumia kuandika maneno. Kwa hiyo usiweke umbali huu wote kutoka D mpaka hapa kwamba kutakuwa na noti hivyo. Ukiwa unawaandikia hawa huku watakuwa na noti C yao itakuwa hapa. Japokuwa hapa tunaweka hapa. Naweka kwa ajili ya kuonesha uunganishaji kwamba katikati ukitoka D kuna C ambayo chini ya C ni noti B, imeshaanza kuingia hapa, noti A, noti G, aha, noti F ndio katika mstari huo. Kwa hiyo vinaunganika namna hiyo. Sasa hii C ni C muhimu sana kwenye muziki, mpaka inapewa jina. Hii inaitwa C ya kati, inaitwa C ya kati au tunaita middle C. Kwa hiyo ukiwa unafanya mitihani ya kitaaluma utaulizwa mfano C ya kati ni nini? Kwa hiyo hiki lazima ukijue kwamba C ya kati ni noti inayounganisha sauti za juu na sauti za chini, au kiuhalisia kabisa ni noti ambayo inaunganisha stafu ya sauti za juu na stafu ya sauti za chini, kwamba huyu ndo anayeunganisha. Ukitoka F G A B unamkuta C, hata ukitoka G G F E D unamkuta huyo C. Kwa hiyo ndio noti ambayo anaunganisha. Tofauti itakuwa ni pitch. Kwa mfano nikitumia solfa notation. Solfa notation tunaita zile majina do re mi fa sol la ti do. Hata huo mlio ni mlio baada ya kanuni. Sasa mimi mwanaume nitaimba do, lakini mwanamke ataimba do, lakini yake haitasikika pitch inavyosikika mimi. Yeye atasikika kama vile yuko juu yangu kidogo, lakini tunaoana do, yani do naimba mimi, lakini do re mi fa sol la ti do. Kwa hiyo mimi nikiimba do, yeye ataimba do. Tofauti ni nini? Tofauti ni ya kisayansi. Tunapima frequency. Frequency ile mitetemo inavyozidi kuwa mingi kwa wakati mfupi ndivyo pichi ilivyo juu, na inavyozidi kuwa michache kwa wakati mrefu pichi inakuwa iko chini. Kwa hiyo hili nalo tumeunganisha. Kwa hiyo ni muhimu tukaelewa na tukatambua kwamba noti G kwenye safu ya sauti za juu Ipo mstari wa pili. Lakini noti G kwenye stafu ya sauti za chini ipo nafasi ya 4. Hali kadhalika na kushuka E, B, C, D, A, G na kadhalika utashuka. Ukishuka zaidi na ukipanda zaidi utatumia mistari ya ziada. Hapo utakuta kwamba tumetoka noti F, G, A, B, C, D, E, F, G, A, B na kuendelea, C na kuendelea huko. Kwa hiyo baada ya kuona hii, tuende hatua nyingine. Middle C, kwamba sauti za chini na sauti za juu wanakutanika hapa katika stafu kuu. Sasa kuwa na stafu kuu, ningependa niwachukue tuende tena tuangalie, je, tunaweza kuwa na ala ya muziki halafu tukaunganisha na stafu ili tuweze kuona kwamba kumbe hata tukiwa na ala ya muziki stafu yetu noti zile ziko wapi zinaonekana. Kwa hiyo hapa niruhusu niweze kuiandika kama ambavyo naweza nikatoa summary kwenye kompyuta, lakini niweze kuiandika hapa iweze kuonekana. Kwa hiyo sura ya kinanda ndicho kitu ambacho tunakwenda ili tuunganishe staff, noti za staff tulizoziona G, A, B, C kwenye sura ya kinanda zipo wapi? Kwa hiyo hapa tunaongeza sura ya kinanda. Labda niseme kinanda ndio ala mama ya muziki kwa ala nyingi, ambapo ndipo ambapo tunaziona hizi noti tunaziona. Kinanda kimeumbwa na vibao vyeupe. Vyeupe vinatandaa kutoka mwanzo wa kile sehemu yake vilipowekwa mpaka mwisho. Idadi yake inategemea, lakini standard ya kinanda ama piano, ala nyingine ambayo inafanana na kinanda, ni vibao 88. Katikati ya hivi vibao vyeupe ambavyo vimetandaa mwanzo mpaka mwisho vinatenganishwa tenganishwa na vibao viwili ama vitatu, viwili ama vitatu, viwili ama vitatu. Kwa hiyo kila vibao vyeupe vinakwenda, tunaona kibao kimoja cheusi na kingine cheusi, vibao vyeupe vinakwenda, vibao vitatu vyeusi vinakwenda hivyo hivyo, vinarudiana hivyo hivyo kwa kadiri ambavyo noti zinarudiana. Kwa hiyo kwa mchoro rahisi wa sura ya kinanda ni kwamba tuna vibao vyeupe kwa idadi yoyote tutakavyokuwa navyo. Tunaweza tukaongeza mpaka hapa ambavyo hivi piga picha ni vibao vyeupe. Alafu kila kibao labda niweke na rangi tofauti, kutakuwa na kibao cheusi viwili, alafu vinaruka kimoja, kunakuja vibao vitatu, alafu tunaruka tena kibao tunaenda viwili, alafu tunaruka kimoja tunaenda tena vitatu. Kwa hiyo vitakwenda hivyo hivyo, vibao vyeusi viwili, vitatu, viwili, vitatu, viwili, vitatu, viwili, vitatu. Kwa maana hiyo tukiweka staff yetu, hata tuweke staff ya sauti za juu, sorry, tumie mark pen nyeusi. Hata tukiweka staff ya sauti za juu peke yake ili tuunganishe, kwamba tuangalie zile noti zinaungana wapi. Noti G ni hii hapa, hii noti A ni hii hapa, noti B ni kibao hiki hapa, noti C ni kibao hiki hapa, noti D ni kibao hiki hapa, noti E ni kibao hiki hapa, na kuendelea mpaka vikiwa vinajirudia. Noti F ni kibao hiki hapa. Kwa hiyo hata hapa nyuma hii ni noti F, hii ni noti E, na hii vile vile itakuwa ni noti D.
Kwa hiyo hii note D, E, F, G, A, D, C, D, E, F na kuendelea. G, tutarudi hivyo hivyo, tutazunguka mzunguko huo huo, zile herufi saba tukizikamilisha. Ningependa kwa leo tuishie hapa na tuonane kipindi kijacho Libe Music. Mimi ni mwalimu wako Beatus Manota Idama.